Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Halo, yes, siku nyingine tena hii hapa Jumamosi tunakutana mpenzi mtazamaji, Jumamosi njema hii ya tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2020. Karibu nikuletee magazeti haya hapa pendwa ambaye yamejitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama ada, kama kawaida, basi tunapaswa kukumbushana kuhusu corona. Mpenzi mtazamaji, popote pale jitahidi kujikinga jinsi utakavyoweza mpenzi mtazamaji. Na moja kwa moja mimi nianze kukuletea magazeti haya hapa. Nianze na gazeti la Risasi, wanakuambia corona ya tikisa Wasafi Bongo, Mobeto Kiba wanaswa hotelini. Anakuambia habari hiyo unaweza kuikuta katika ukurasa wa 3. Ukurasa wa nyuma anakuambia madai mazito, mama mchoma moto mwanae, Nsuka watu walidhani mimi jini. Anakuambia Rosalie napenda mbwa ninao wanne. Pia anakuambia Bachelor nimemchamba lava lava. Ukurasa wa mbele kabisa gazeti la Mwanaspoti wanakuambia Yanga ya washtukia Morrison na Tishi Shimbi. Usajili mpya Simba, nyota wapewa masharti magumu. Senzo aanika kila kitu, amtaja Kagere, yule muuaji wa Simba afunguka mazito. Corona ya walaza ndani Luis pamoja na Niyonzima. Ukurasa wa nyuma wanakuambia wamefulia Barcelona sasa kuomba mkwanja kwa wachezaji. Gazeti la Nipashe wanakuambia kikongwe abakwa hadi kufa, akatwa sikio, nyayo na vidole, upinzani wataka mipaka ifungwe. Pia anakuambia DC Sabaya agiza msako walanguzi maski wajitiba. Katika ukurasa wa nyuma wanasema usajili Yanga gumzo jipya, Mkude hakuna zaidi ya Simba. Gazeti la Mwananchi wanakuambia wito kudhibiti wageni, mapambano ya korona yo, jinsi ugonjwa wa korona unavyoambukiza kinga. Aha. Katika chini hapo nakwambia Taiwan ilivyodhibiti virusi vya korona, ukurasa wa 8. Katika Mwananchi wanakuambia viongozi klabu watoa neno ligi kuchezwa bila mashabiki. TOC yatoa mwongozo kufuzu Olimpiki. Gazeti la Habari Leo wanakuambia mume nduguze wawili mbaroni kwa kuua mke baada ya fumanizi, maelezo mapya kuzuia korona. Jafo awabana ma-RC madc usalama wa wanafunzi. Bosi TAKUKURU asimamishwa kwa tuhuma za rushwa. Ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo wanakuambia Simba ya wapa presha Yanga, wachezaji Yanga wapewa chao. Aurlus Mabele afariki dunia. Gazeti la Mtanzania wanakuambia hapa maswali magumu vita ya corona. Onyo la WHO kuhusu Afrika, mikusanyiko ya watu sokoni, kwenye manunuzi, sehemu za ibada bado yaumiza vichwa. Zito waziri Lukuvi, upinzani waja na hoja ya lukuki za kutaka hatua zaidi zichukuliwe. Ukurasa wa nyuma anakuambia Yanga ya mshangaza Bernard Morrison, anakuambia hapa Mingange bado tuna mlima mrefu VPL. Gazeti la Uhuru anakuambia hatua ya kwanza za matibabu kwa mgonjwa wa corona. Pia anakuambia chanjo ya majaribio ya corona yaanza rasmi. Jafo atoa agizo wanafunzi tusaidiwe kurejea nyumbani. Pia anakuambia waziri Ummy, wataalamu afya wateta kukabili maambukizo mapya. Katika gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma anakuambia Jonas Mkude afunguka, FIFA ya mwaga mabilioni mapambano ya corona. Anakuambia Album amtaja Waikipe Jermaine Buriani Aurlus Mabele. Gazeti la Mtanzania wanakuambia kishindo cha Mbowe cha mtisha Makonda pamoja na Polepole watumia virusi vya korona kumshambulia. Zanzibar sasa yapiga marufuku ndege zote, hoteli 8 za kitalii zafungwa. Mapadi wa mtenga mteule wa Magufuli. Ugonjwa wa kisukari pressure tishio nchini, wananchi flyover ijengwe Jangwani. Wahamiaji haramu 58 mbaroni. Katika ukurasa wa nyuma Tanzania Daima wanakuambia Morrison Tishi Shimbi waikata maini Simba. Jonas Mkude akili kupombeka, lakini GSM Yanga imeisha hivyo. Mpenzi mtazamaji, haya hapo magazeti yote ya leo Jumamosi hii hapa tarehe 21 mwezi wa 3. Tukutane kama kawaida mpenzi mtazamaji kesho asubuhi na mapema hapa hapa. Asante sana.